Karibu B Sky Media. Unatazama Beda Msimbe TV.
Tunaiga kisichowezekana. Yaani unajua unapokuwa na utawala halafu ukadhani utawala huo,
Ukadhani
utawala huo hauna maana, ni kwa sababu ya kitu ambacho kimepandwa kwenye kichwa chako. Na utashangaa nikikwambia kwamba watu hatuna tabia ya kuchunguza, tuna tabia ya kuropoka.
Hatuna tabia ya kuchunguza, tuna tabia ya kuropoka.
Alafu tunakwenda kinyume kabisa na maandishi matakatifu yote ya kwenye Quran na hata kwenye Biblia. Kwa sababu Quran inatuhimiza kuchunguza kwanza, kupata ukweli wa jambo kabla hujasema. Na Biblia inasema hivyo hivyo. Chunguza kwanza kabla hujasema, kwa sababu ni upumbavu tu kuropoka. Na utapata kwenye Methali, kitabu cha Methali na huku kwingine utapata. Yaani ninachotaka kukuambia mimi ni kwamba moja, kwa nini tunafanya uchaguzi pengine labda watu wengi hawajui. Pili, hivi aina hii ya demokrasi ndio tunayohitaji sisi Afrika kwa ajili ya maendeleo, ama tunasikiliza waliotuletea hiyo demokrasi halafu tunajaribu kuona kwamba sisi na wao tuko sawa sawa? Mimi wanaamini kitu kimoja. Ukiletewa photocopy haiwezi kuwa sawa na OG. Sisi tunategemea photocopy, hatutegemei OG. Na ndio maana wazee wetu waliweza kukaa muda mrefu sana kwenye himaya zao, kama unasoma historia. Kwa sababu wao walikuwa OG, hawakuwa na photocopy. Walikuwa wanajua kwamba familia inahitaji chakula, inahitaji ulinzi na inahitaji kusaidiwa pale inapokuwa lazima. Na familia zote zikaondoka kwenye ubinafsi. Ile ilikuwa ni demokrasia aina yao. Na waliishi. Sasa hivi tunafanya nini? Mimi sipendi tujadili masuala ya Zambia kwa sababu uchaguzi bado unafanyika na kuna ripoti nyingi lazima uzisome na ufanye nini, kwa sababu sehemu kubwa ni kwamba tuna tabia ya kupiga kelele bila kuchunguza ukweli ukoje. Na ndio maana hata hiyo uliosema taarifa ya awali inaelezea kwamba it was a peaceful, siku ya kupiga kura ilikuwa ni amani. Kwa hiyo unapoanza kusema sasa hivi kwamba sijui kuna shida fulani, kuna shida fulani, mimi nasema umechunguza? Unayo ripoti? Ama ndio mitandao? Sasa tuna shida gani Afrika? Hilo ni swali lako uliuliza, tuna shida gani Afrika? Mimi nadhani shida ya Afrika ni kuiga visivyostahili. Ndio shida yetu kubwa.
Wapi ambako tunaiga? Kwa nje ama kwa ndani?
Tunaiga nje sana. Tunaiga nje sana.
Tunaiga nje sana.
Sana. Yaani hatujitathmini sisi wenyewe na kutazama kwamba mustakabali wetu katika laini zetu za kufanya vitu vyetu ukoje na tunasimamia wapi. Lakini unachukua kopi ya mtu fulani kule unaileta hapa afu unasema hii ndio sahihi. Umeitazama hiyo kopi uliochukua wewe kule kwao iliwachukua miaka mingapi na kanuni ngapi zilitumika ili kutulie?
Lakini kuna kitu ambacho nikitaja pale awali, misingi ya demokrasia.
Labda tujiulize tu demokrasia ni nini? Unajua kwa sisi hapa wengi wetu tumejifunza demokrasia kwa mfumo wa magharibi. Lakini demokrasia ziko nyingi tu.
Kumbe ziko nyingi.
Nyingi tu. Ila sisi hapa tunao mfumo wa magharibi. Lakini unajua kwamba maendeleo ya China ina aina yake ya demokrasia.
Lakini msingi mzima si huko magharibi?
Hakuna msingi mzima huko magharibi. Na ndio maana tunafeli. Kwa sababu sisi tunafanya photocopy. Alafu tunaleta hapa, alafu tunadhani hii ndio sahihi. Ndio hiyo tu mimi. Yaani ukiniuliza swali sasa hivi hapa nitakwambia kwamba kwa nini wa China wanasonga mbele namna ile, alafu wa magharibi ndio wanapiga kelele kwamba wajamaa hawana demokrasia, wa China wana njaa.
Wachina wanashindwa kuendesha mambo yao?
Wako vizuri.
Wako vizuri, eh? Na sisi tunaenda kununua bidhaa kule. Lakini Marekani anasema nini kuhusu China? Marekani anasema nini kuhusu Urusi? Marekani anasema nini kuhusu Iran? Yaani unajua siku tutakapofunguka tukajielewa sisi kwamba sisi tunafanyiwa mchezo wa sinema za CV.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaona Afrika imegubikwa na nini?
Inahitaji yasiyowezekana duniani, mwisho wake tutakopi na ushoga vile vile. Yaani mambo ambayo hayawezekani tu, lakini misingi ya utawala mimi naamini kabisa, sijui labda haya mambo yanakuwa magumu, lakini misingi ya utawala iko kwenye Quran na misingi ya utawala iko kwenye Biblia. Yaani kuna misingi ya kutawala mahali na kuhakikisha haki ipo na hukumu inakuwa ya haki. Na vitabu vyote viwili hivyo ambavyo tunaviamini vinafanya hivyo. Kama kuna misingi ya haki na misingi ya utawala na misingi ya kugawa haki kwenye jamii ili jamii iweze kuendelea mbele, isonge mbele kutoka kwenye hatua iliyokuwepo. Na misingi hii ina kanuni zake. Wanasema hakuna hiyo taarifa ya mwisho kwamba kulikuwa na tatizo la uhuru wa habari. Nani kathibitisha kwamba kulikuwa na tatizo la uhuru wa habari? Uhuru wa habari ni nini?
Tuangalie hapo. Na hiyo ni kwa Zambia, na imekuwa ikitajwa sana katika maeneo mengi. Kila panapofanyika uchaguzi hilo halikosekani. Unadhani kwa nini? Kwa nini ni sahihi kwamba kuna namna ambavyo wanahabari katika chaguzi hizi za Afrika, tuangazie Afrika, kuna changamoto wanakumbana nazo kwa namna moja ama nyingine?
Kanuni yako wewe ni nini ya kukusanya habari? Unataka kukusanya habari ya aina gani? Kwa nini? Unataka kumlisha nani? Kwa nini? Unajua kuna maadili international, alafu kuna maadili within. Kwa sababu maadili international ni kwamba tabia ya binadamu ni kung'ang'ania haki kama msingi wake, kwamba hii ni haki yangu na lazima nifanye hivi.
Yeah.
Lakini kuna kanuni ya haki yako, kwa sababu ukiitumia vibaya haki yako iliyo wewe utamuumiza mtu mwingine. Hatwendi kama mtu, tunakwenda kama familia. Na ukienda kwenye, nasema kwenye mafundisho ya Qur'an, anasema suala la uchunguzi na uaminifu katika habari ili kulinda jamii dhidi ya migogoro na dhulma ni muhimu sana. Lakini hiyo hiyo Qur'an inasema upelelezi kwanza.
Upelelezi kwanza ufanyike.
Maanake nini? Maanake ujue, yani uchunguze, ujue kiini chake. Sasa sijui kama tuna tabia ya kuchunguza. Sasa unapokosa tabia ya kuchunguza, alafu unakuwa fed na mtu ambaye anataka kile anachotaka yeye ndio kitekelezwe eneo hilo, lazima mlipuke. Lazima mlipuke tu, kwa sababu kuna mtu anataka kitu fulani kitekelezwe hapo. Sasa hivi Afrika ina shida gani kubwa? Shida yake kubwa kwamba yenyewe ndio ina resources kuliko mataifa yote mengine. Na ili uweze kusiphon resources kwa bei rahisi, lazima kuwepo na vurugu. Yaani ni kawaida tu.
Ili uweze kupata kwa urahisi.
Pate rahisi. Lazima kuwe na vurugu. Alafu wakati wa vurugu uta make sure kwamba unaweka puppets wako ili mambo yakitulia ama yakitulizwa kwa nguvu, kwamba wewe unaendelea na utaratibu wako. Sasa kuna misingi mimi ambayo nasema kwamba wanaposema uhuru wa habari, kuna misingi mikuu ya maadili ya uandishi wa habari. Yaani misingi inakiukwa kiasi gani ama inakubalika kiasi gani? Hapo ndio mimi nafikiri tuanze kujadiliana. Kweli tunafuata ile misingi kwa sababu ni taaluma. Na kila taaluma lazima iwe na utaratibu wake. Yaani kuna kanuni, na wewe unapokusanya habari, unapoandika, unaposambaza taarifa kwa umma kwa njia ya haki, ukweli na weledi, misingi mikuu lazima iwepo. Na mimi najiuliza, Zambia wanaposema hapakuwepo na uhuru, wamekosa nini? Wamekuwa yani umejiridhisha kama kweli uko sahihi kwenye taarifa hiyo? Yani mimi sijui.
Lakini mwenyekiti, Zambia imetajwa hivyo, Kenya iliwahi kutajwa hivyo.
Uganda imewahi kutajwa hivyo.
Simamia hivi vyombo vya habari, nani anasimamia wanahabari? Mafunzo yametoka wapi? Unafikiri China huwa hakuna uchaguzi?
China wanafanya.
Unafikiri Marekani wanapochagua rais wao ni ballot zote zilizopigwa na wananchi ndio zinachagua rais? Marekani wana popular vote na wana vote kwa ajili ya president.
Yeah.
Ile ni aina yao ya demokrasi ile, kwamba majimbo kadhaa yana vote fulani ambazo ndio zinazompeleka mtu kwa president, lakini sio popular vote. Hata kama atapata milioni 200
Haijalishi.
haijalishi. Sasa ile ni aina yao. Unapochukua mifumo ya waandishi wa habari ya Marekani yenye aina yao ya demokrasi ukaimpose hapa nyumbani, afu ukasema haya ndio maadili yenyewe, clashes lazima zitokee tu. Kuna kanuni, na ubaya wa taaluma yoyote kuna kanuni. Yaani ubaya wa taaluma yoyote ile kuna kanuni,
Kanuni lazima ziwepo.
na zile kanuni usipozizingatia lazima kutakuwepo na tatizo, kwa sababu taaluma ina kanuni. Tunachokosa labda mara nyingi ni penginewe kwa sababu ya matatizo fulani ndani ya jamii, tunakosa uadilifu na uwajibikaji. Uadilifu na uwajibikaji. Kwa sababu usipokuwa mwadilifu na mwajibikaji utakosa heshima kwenye faragha ya mtu na utachochea chuki.
Chuki lazima ingie hapo.
Yeah. Na hii sio kazi yako wewe kama mwandishi wa habari kuchochea chuki, kwa sababu kazi yako kubwa ni kuminimize harm, kwa sababu ile ni community na lazima isonge mbele, na wewe wajibu wako. Sasa hii hali ya kuchochea chuki na ukashindwa kuminimize harm, je, ni sasa hivi? Miaka 2000 iliyopita Biblia ilipoandikwa na Quran nadhani katika kipindi hiko hiko bado wametamka maneno hayo hayo ya uadilifu, weledi na uchunguzi kabla hujaropoka. Kinatuponza nini sisi tunapojiandaa na uchaguzi? Partisan kabisa. Ukweli na usahihi hatuujali kipindi fulani, uadilifu hatuujali, uwajibikaji hatuujali, minimizing harm hata hatuifikiri, kwa sababu tunadhani kwamba tuna haki ya kubomoa misingi yetu ya kuishi kwa amani.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini hasa sababu ya kuwa hivyo?
Mimi nafikiri tumechomoka kwenye kulinda jamii.
Tupo pande gani sasa?
Sijui ni wapi, lakini tumechomoka kwenye kulinda jamii. Yaani we don't care, hatujali kabisa kwamba haya maneno yetu tunayoyaandika yana athari gani katika picha kubwa.
Na wanasiasa wana mchango gani hasa katika kuondoa hawa wanahabari katika milengo husu?
Hela kuwapa hawa watu ambao wanaleta shida, na nani wanapampu hela kuwapa watu ambao wanataka wasilete shida? Sijui kama unaona. Dunia is just a kijiji, it's a village somewhere ambapo na wewe mtaa wako upo pale ndani. Na nafikiri tunapovunja maadili ya kusema ukweli, tunarudi tena nyuma, nikisema kwamba hebu tutazame kwa nini tunatakiwa tuepuke dhana ya udanganyifu. Tutazame tu kwa nini tunatakiwa tuepuke dhana ya udanganyifu. Kwenye Quran ukikwenda kwenye Isra 17:36 wanasema wala usifuate yale usio na ujuzi nayo, hakika kusikia na kuona na moyo vyote hivi vitaswaliwa. Vitaswaliwa. Maana yake nini? Vitaulizwa siku ya Kiyama. Are we still there? Yaani mioyo yetu tunaitengeneza tusiwe na dhana ya udanganyifu, kwa sababu dhana ya udanganyifu ndio kukiuka maadili. Na tunakiukaje haya maadili mpaka tunaingia kwenye udanganyifu?
Usimsikie mtu apigaye yowe la uongo, wala usiweke mkono wako pamoja na mwovu, uwe shahidi wa udhalimu. Mimi nazungumza hiyo iko kwenye Biblia, lakini mimi nataka kuambia nini? Kwamba kwenye Biblia na kwenye Qurani ni kwamba walikuwa wanatoa makatazo ya uongo, kwa sababu usisambaze habari ambayo ni ya uongo na hujaifanyia uchunguzi. Ni maadili, yani principle, kanuni halisi ambazo mimi naziona ziko kwenye Biblia na ziko kwenye Qurani. Watu wakifuata yale maneno ya Mungu watakuwa wanyofu na watafuata maadili, na wakifuata maadili watapigania jamii, na wakipigania jamii wataminimize harm ili jamii isiingie kwenye mgogoro ambao utawatoa kwenye shughuli za kuzalisha mali na kujiendeleza. Ndio kazi ya wanahabari. Kwenye Biblia na kwenye Qur'ani hawakuandika kwamba hawa ni wanahabari, kwa sababu siku hizi ndio tunasema si wanahabari, lakini ukisoma zile text
Kule waliweka kwa ujumla ama waliweka kwa namna gani?
wao waliweka kukataza maandiko na maneno ya uongo, uzandiki na yanayoleta matatizo kwenye jamii yasisambazwe.
Sawa.
Kiss Ripoti.
Mpaka sasa nchi yetu iko salama, hali ya nchi yetu ni tulivu na amani ipo kila mahali.
Tumeshindwa kujiajiri.
Hata sile, unajua hakuna taaluma ambayo haina maadili yake. Sasa maadili ni nini? Mimi nilikuwa na tunasema muda wote maadili binadamu anayo yeye mwenyewe. Hilo la msingi, yani unazaliwa nayo. Kwa hapa sasa tunapozungumza maadili ya wanahabari tunazungumza kanuni na miongozo ya kitaaluma. Unaona? Inayomuongoza mwanahabari, na sio tu kumuongoza mwanahabari, inamwezesha yeye kukusanya, inamwezesha yeye kuandika, kusambaza taarifa kwa umma kwa njia ya haki, ukweli na weledi. Hiyo ndio unaweza ukasema hayo ndio maadili. Yaani kanuni na taaluma. Kwamba kanuni na taaluma. Na sasa tunasema hivi ni nini hasa? Zipo. Hii ni miongozo ya kitaaluma, ndio maadili hayo.
Miongozo.
Sasa yako mengi, lakini mimi huwa nafikiri kwamba matano yanaweza yakatusaidia. Ya mambo matano yanaweza kutusaidia kwa sababu katika kuandika, kukusanya ukweli na weledi kuna misingi yake, na misingi ni kwamba lazima ukweli na usahihi, and truth and accuracy lazima iwepo. Lakini unapokuwa na truth and accuracy, maana yake unajiridhisha kwamba hiki ninachotaka kukipeleka na kimethibitishwa kwamba it's okay. Lakini kama bahati mbaya ikatokea ukasema ukapotoka kidogo na ukagundua baadaye kwamba fida iliyokupa taarifa na vithibitisho ni imedanganya, unatakiwa usahihishe ile taarifa. Kwa hiyo tunasema ukweli na usahihi ndio kitu cha msingi ambacho mwanahabari yoyote yule anatakiwa kukizingatia kwanza kabisa. Alafu jambo lingine ni uhuru wa kutopendelea. Sasa hapa independence and impartiality. Sasa hili ni tatizo.
Hapo ndo changamoto ilipo.
Hapa na tatizo. Lakini nia hasa ya hii hapa ni kutojihusisha. Yaani wewe kazi yako ni kukusanya, unatakiwa kukusanya habari kwa ukweli alafu uweze kudisseminate. Lakini kwenye uhuru maslahi binafsi lazima uyatazame. Unatakiwa upige vita hayo maslahi binafsi ambayo wewe unakuwa nayo. Ni vishawishi vya kisiasa penginewe, vishawishi vya biashara penginewe, ama shinikizo la mmiliki wa chombo. Sasa kwa hii mmiliki wa chombo ni mainstream, unaona? Lakini kwa mfano nitakwambia kwenye Tanzania Bloggers Network jukwaa, kwa sababu kila mtu pale kuna wanachama karibu 200. Kwa hiyo pale pana majukwaa 200 ya ku disseminate information. Unapeleka information 200. Pale unajiuliza maswali mengi sana kwamba huyu anapeleka jukwaa lake liko huru kiasi gani? Maslahi yake binafsi anayafanyaje? Kwa hiyo maana yake ni nini? Unapofanya ile kazi lazima kuwepo na usawa na balance. Yani lazima kuwepo unatoa nafasi kwa pande zote mbili. Kwa mfano mathalan unazungumzia tamko la serikali labda limesema kitu fulani. Tuchukulie nini labda?
Tunasema kwamba ni shughuli za wananchi kwenye eneo hili kwamba zimeingiliwa na kitu fulani. Sasa wewe, wananchi wanalalamika. Kwa hiyo kazi yako wewe sio kuandika tu malalamiko ya wananchi. Ni lazima katika ulimwengu wa sasa hivi ni kwamba lazima usolidify. Kwa sababu moja ya vitu vyako wewe kama mwandishi ni lazima upunguze harm. Yaani upunguze tatizo ambalo lipo pale. Kwa hiyo lazima ufanye narration. Na utachukua maneno ya mtu, utakwenda kwa mtaalamu anayehusika, utamuuliza maswali na wewe utaandika amicably kwa ajili ya kuisaidia community ambayo wewe upo. Sasa usawa na balancing ni kutoa nafasi zote. Na wakati mwingine unajiuliza kupendelea independence and impartiality, kwamba mtu usiingize maslahi binafsi na utoe nafasi kwa watu. Unajiuliza swali lingine, je, unawajibika vya kutosha?
Ndo pa kuangalia hapo.
Integrity. Unawajibika uadilifu na uwajibikaji, unawajibika vya kutosha. Yaani hapa tunazungumza Waingereza wanasema integrity and accountability. Kaka, hapa pana shida. Integrity na accountability inahusisha kukataa hongo. Mimi siwezi kuambia hongo ni nini. Hongo inaweza kuwa ya pesa, hongo inaweza kuwa kitu chochote kile, lakini hongo
Inaweza kuwa chochote.
inaweza kuwa chochote kile, lakini hongo. Yaani kubadilisha msingi wa msimamo wako wewe kichwani. Musa bana, unajua mtu anapokubadilisha wewe msingi wako kichwani, ana nia ovu. Anataka ufiche kitu fulani ama useme kitu fulani cha uongo tu kumsaidia yeye nafasi yake. Lakini hata ukifanya hivyo integrity na accountability kwamba wewe usiwe mtu unayechukua hongo, lakini vile vile mimi wanasema okay, hebu mpe mtu haki ya kujibu. Na ukishampa mtu haki ya kujibu, kanuni nyingine tena ni kuheshimu faragha, kulinda haki za watu binafsi, na uwe mwangalifu tu. Sisi ni binadamu, unajua Musa, sisi ni nani? Ni binadamu.
Ni binadamu.
We are not a machine. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na kitu unakuwa mwangalifu kwenye makundi usiyaumize. Na la msingi ambao naliona mimi kwenye mazingira mengine yote ni kwa kuwa utakuwa unaheshimu faragha za watu na makundi usiyaumize, maana yake utaepuka kuchochea chuki, iwe ya kidini, ya kisiasa, ama whatever itakayofanya jamii iwe na mkanganyiko mkubwa. Sasa hayo Musa, mimi nazungumza mambo hayo matano kwamba uwe na ukweli na usahihi, uhuru wa kutopendelea, uadilifu na uwajibikaji, heshima ya faragha, na kutochochea chuki. Mimi naita kama ndo misingi mikuu ya kuweka harmony kwenye hii kazi yetu ya kupashana habari.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi sisi waandishi tunafanya hayo? Hili ndio swali la msingi. Utaniuliza, si inafundishwa shuleni? Na mimi nitakwambia ndio. Lakini sasa hivi mbona kuna shida sana?
Na sasa hivi kuna changamoto sana. Unaweza pia ukajiuliza.
Kwa nini kuna shida hii wakati siku hizi ndio kuna vyuo vikuu, siku hizi kuna machines hizi AI, siku hizi kuna nini? Yaani maisha yako so much simplified. Nini kimetokea kwenye jamii yetu? Mimi wakati naanza kazi 1985, naanza kazi rasmi ya kihabari rasmi, kwa sababu huko nyuma wakati niko form 2 mpaka form 6 nilikuwa naandikia gazeti la Kiongozi vimakala makala nini nasahisha.
Ya kihabari.
Kwa hiyo rasmi nimeanza 1985 Radio Tanzania.
Lakini wakati ule ulikuwa ukiandika makala makala.
Kwenye magazeti. Gazeti yangu Kiongozi.
Yeah.
Lakini nilipoingia Radio Tanzania, kitu ambacho nilikiona sasa ni kwamba tulipigwa pale kozi ya miezi 6 pale. Ile kozi ilikuwa kama ingekuwa leo watoto wote wangekimbia kwa jinsi ninavyowafahamu. Lakini ilikuwa kozi ya miezi 6 ili kukuhabarisha wewe namna ya kuhabarisha wengine na kufahamu msimamo wa nchi. Na kipindi kile uzalendo wetu ulikuwa ni pamoja na kutetea ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo misingi ya ujamaa na kujitegemea unafundishwa pale, misingi ya Azimio la Arusha unafundishwa wewe ni Mtanzania na Kaburu Matata ni Kaburu Matata kweli.
Kwa hiyo unafundisha masuala ya usalama, unafundisha masuala mengi tu ya kukufanya wewe, yani wanakuequip kugundua do and don'ts katika community na namna ya kupasha habari kwa umma. Sasa hivi kuna mchanganyiko. Je, tunatetea nini? Uzalendo kwa misingi gani? Sasa ndio unakuta package ya sasa hivi watu wanahangaika na maadili na kanuni, lakini maadili yapo tangu zamani. Na ndio maana awali tulipokuwa tunazungumza, tulizungumza kuhusu Qur'ani inasema nini kuhusu mambo ya maadili, na Biblia inasema nini kuhusu mambo ya maadili.
Yeah. Ya maadili.
Kwa sababu haya mambo yako miaka karibu 2000 iliyopita. Maadili, yani huruhusiwi wewe kwa namna yoyote kumuumiza mtu kwa sababu zozote zile za upotofu. Na ukiona kwamba wewe huruhusiwi kwa namna yoyote ile kwa sababu za upotofu, wewe kwa nini unapotoka? Umeingia kwenye madrasa umefundishwa usipotoke. Umeingia kwenye Sunday school umefundishwa usipotoke. Na kwamba habari zako unazozisema wewe ni lazima ziwe za kweli, uhakika na zilizothibitishwa. Na kwenye Biblia iko hiyo ikikudai wewe pound ya flesh yako, kwamba lazima uthibitishe hizo habari ndio uzisambaze kama za kweli. Na wakati huo lazima ufikirie kwamba ni lazima uifanye jamii yako kuendelea kuwa pamoja. Kuendelea kuwa pamoja maana yake amani, peace, coexistence. Ndio vitabu vyote viwili ndio vinavyoeleza hivyo. Mtu mwingine anayechukua mambo mengine anajua mwenyewe, lakini vyote viwili hivyo, usimsikie mtu apiga yowe la uongo, wala usiweke mkono wako pamoja na mwovu uwe shahidi wa udhalimu. Hii unaipata kwenye nini? Hii ni kitabu cha Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa kwanza unapata hiyo. Sasa ukirudi huko unaambiwa wala usifuate yale usio na ujuzi nayo, hakika kusikia na kuona na moyo, vyote hivi vitaswaliwa, yani vitaulizwa siku ya kiyama. Kama wewe ni mwamini unajua hiyo iko kwenye Isra, Surat Al-Isra 17:36.
Hiyo ipo huko.
Sasa kwa hiyo unazungumza nini? Sasa tunasema watu wanajua dini inakataza ujinga huu, lakini kwa nini wanaufanya huo ujinga? Kwa nini wanapotoka? Huku shuleni wanafundishwa kabisa fair play, lakini mbona wanapiga buti sana wa jamaa?
Kwani wakati huo mlikuwa mpige buti tofauti na zama za sasa hivi? Ama wakati huo uzalendo ulikuwa wakati huo miaka ya 80
Yani mimi kwamba hii habari inafaa kwa ajili ya chakula, ndio tofauti kubwa sana ilipo.
ndio tofauti ulipo.
Kwa sababu masuala mengine ni maendeleo. Mimi wakati naingia hakukuwepo na simu. Simu unakoroga. Nilipewa kufanya covering ya mzee Kawawa Singida mkoa, tembea kwenye ziara yake Singida for 7 days. Hapakuwepo na button ya kufanya tan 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 tan, amna. Ni rrrr, hello Manyoni hapa, naomba Dar es Salaam 97. Sijui unaelewa. Lakini sasa hivi hapa wewe unachukua simu, una press button, unamaliza kila kitu.
Unamaliza kila kitu kwenye simu. Yeah.
Sisi zamani ilikuwa kwamba una habari sasa, lakini lazima uwe na background. Mavumbi alikuwa anatukoma kwenye library. Ama unakwenda library ya Daily News, ama unakwenda library ya Maelezo kujaribu kutafuta fact ambayo pengine labda ilikuwa mwaka jana ama mwaka juzi. Lakini nyinyi siku hizi vitu viko kwenye nani? Ndio maana nasema sasa hivi kilichobadilika ni chakula. Kama ni chakula gani unataka kulisha mtu na kwa sababu gani? Sasa hizi Musa, unaweza kuniuliza maswali mengine, lakini hizo sababu kwa nini chakula hiki ni kichafu zipo.
Sasa hivi.
Zipo. No one cares. MCT wana baraza lile lina kanuni, sheria na kila kitu, na linafundisha watu new generation how to go about. Serikali ina sheria hapa ya mambo ya mawasiliano, whatever, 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 how to go about. Kanuni ndio hizo tunasema mwanzo kwamba ukiwa na kanuni na miongozo ya taaluma inayokudhibiti wewe namna ya kufanya kazi, kwa sababu hakuna taaluma isiyokuwa na miongozo yake, kanuni na vitu vingine.
Na kunapokuwa na ukiukaji wa makusudi kabisa wa kanuni hizo kwa upande wa watekelezaji na wasimamizi, hali ya hewa inakuwa chafu. Society haiwezi kuwa kwenye harmony namna hiyo hata siku moja. Moja ya kazi kubwa ya mwandishi wa habari is to minimize harm. Tukoje hapo? Nimefanya kazi na toka 85, mimi mpaka leo bado naandika. Ni mwenyekiti wa Tanzania Bloggers, kuna bloggers 200 pale wana majukwaa yao na mimi nina jukwaa langu. Operate kama Lukwangule. Sasa wanauliza ni nini kinachotufanya sisi tuwe sisi? Kwa nini lazima tuige watu wengine kuwa sisi? Hivi Musa, umeoa?
Yeah.
Kwa nini ulioa? Mimi nafikiri ulioa kwa sababu unataka kucompliment. Kama kuna vitu wewe huwezi na kuna mtu mwingine anataka kusaidia ili uweze uwe whole, yani uwe mtu kamili. Ndio maana unaoa. Siku utakapogundua mkeo analeta maisha ya nyumba ya pili, ndio siku utakapogombana naye, kwa sababu anakuletea kopi ambazo wewe kwenye huzitaki na haziko kwenye utaratibu.
Hauzitaki.
Unamtaka yeye abaki vile OG ili muwe whole. Hili ni jamii small, yani unit moja ndogo tu ya watu wawili. Kama mmoja akiigiza, mwingine atakasirika. Hebu fikiria kwenye picha pana zaidi, mmoja akiigiza kunatokea nini? Yaani tuchukulie waandishi habari waigize sasa, kunatokea nini kwenye community yetu?
Lakini umezungumza baadhi ya majukwaa, umetaja MCT, ziko mamlaka zinasimamia moja kwa moja pia waandishi habari.
Na jambo anataka kuwe na likes nyingi, watazamaji wawepo pale,
Apate likes na
apate mambo. Kwa hiyo unasema nini? Kwa hiyo huku kwenye mitandao kuna hizi views and clicks zinaleta shida. Maana ndio namna ya kupata fedha mtandaoni ukiwa na watu wengi. Kwa hiyo kuna upotoshaji mkubwa, na citizen journalism ndio inazidi kuvuruga mambo. Hakuna maji leo Mgeta, kwetu sisi hakuna maji leo Mgeta. Nachukua mfano tu. Lakini kumbe bomba lilokuwa linapeleka maji Bumu, kwenye kitongoji cha Bumu, limepata hitilafu hapo katikati. Wewe bila kujua kwamba hivi kulitokea nini hapa mpaka maji hayapatikani, ukaweka story yako well balanced kwa mujibu wa taratibu zako.
Mpaka maji yapatikane.
Maana unatakiwa uwe na balance story, iwe na either side, wasemaji wawepo. Wewe unalipiga hilo na madebe kama 100 hivi yaliyokuwepo pale yakisubiri maji yatoke. Hii haki? Wanasema si hawana maji. Ndio. Lakini kwa siku ngapi? Na kwa nini? Kwa nini historia yako isiwe tie in, ikajibu maswali yote yanayotakiwa kujibiwa pale? Nasema kwamba tumevuruga utaratibu na hatufuati maadili kwa sababu naona vishawishi vya kiuchumi na maslahi binafsi vimetawala sana.
Na how citizen journalist, unafikiri kuna namna ambavyo ingepaswa kufanyika?
Karibu watu wote wale ambao unakuta wanasema hovyo na hawaandiki kitaaluma, sio wanataaluma wa habari. Alafu hata majina wanayotumia ni feki.
Majina hovyo hovyo.
Kubwa lao, kubwa la maadui. Kubwa la maadui nani sasa huyu? Alafu teknolojia inasaidia kweli kweli kuumba mambo mengine hata ambayo haya. Kwa hiyo mimi nafikiria umetuuliza kwamba kuna TCRA, kuna Jabu, kuna nani. Mimi nafikiri kuna tatizo jingine la ziada. Udhaifu wa binadamu na udhaifu wa mifumo. Na vile vile nia njema. Udhaifu wa binadamu, udhaifu wa mifumo na nia njema. Ndio ninachokiona mimi. Kwa sababu sheria ni kali. Mamlaka ya mawasiliano sheria zake kuhusu watu wanaoleta ujinga kwenye mitandao ni kali.
Ni kali.
Lakini sheria inakumbana na busara, sasa hapo inaanza kuwa na matatizo. Yaani tujadili tu kwamba hii sheria inapokumbana na busara inakuwaje? Inakuwa ni tatizo. Sasa turudi tulizozungumza mwanzo kabisa, wafanyabiashara na wanasiasa. Wafanyabiashara na wanasiasa kwa ukisoma reports nyingi between the lines, wanaweza kawa pia ni tatizo jingine. Wana cultivate kwenye tatizo la uchumi la watu, alafu wanavunja sheria, alafu tunatulia tu. Labda tutapokuwa na baraza kubwa zaidi kwa mfumo wa sheria iliyopo, tunaweza tukajua wapi pa kwenda kusema tuleteane heri na baraka. Jabu imekuja hapa kwa ajili ya kufanya moderation kwa watu wanaotaka kufanya kazi pase za waandishi wa habari, kwa sababu uandishi wa habari pase ni una kanuni na taratibu zake, sio kutukana. Lakini mimi nafikiri watu wakipata elimu watajifunza kwamba nidhamu ni kitu cha muhimu sana. Nafasi ya mtu, ile nafsi ya mtu Musa, ni ya muhimu sana. Nasema ni ya muhimu kwa sababu kama nafsi isipojengeka katika miamba ya ulimwengu ulio sahihi, haiwezi kuwa na namna yoyote ya kuweza kusurvive. Ulimwengu ulio sahihi ni ukisoma Biblia na Quran unaona kuna ulimwengu ulio sahihi, kwa sababu unazuia kwa makusudi mazima kuparaganya binadamu. Sisi hatutishi watu, hatuwaparaganyi, hatuwapi mawazo ya kijinga ambayo yanawafanya wafanye mambo mengine ambayo ni violence. Mimi naifika hapo.
Sani Beda Msimbe, huyu mwenyekiti wa mtandao wa mabloga nchini Tanzania TBN, tukiendelea kuangazia
Wafundishe mtu kuwa na nafsi, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna mafundisho ya mtu kuwa na nafsi. Yaani watu wameanza kuwa machines, they don't care. Yaani hawajali chochote kitakachotokea, wanasema huu ni ukweli. Ukweli butu, kwa sababu tangu dunia imeanza ukweli upo na uongo upo. Ukweli butu unaparaganyisha watu. Kwa mtu mwenye nafsi atamwogopa Mungu na atakuwa mkweli na atafanya moderation, kwamba hii nikiipeleka hapa nimeua, na hii nikiipeleka hapa itakuwa safi, lakini hii ambayo ni mbaya, ili niweze kuifanya vizuri ni lazima iwe tight, yani itafutiwe maswali, ijibiwe, iwe balanced na iwe on right time, itolewe. Usitoe kitu kwa mathalan, tunakwenda kwenye uchaguzi kesho, leo unatoa tuhuma za kijinga kabisa. Ulitakiwa hilo tatizo uliongelee mwanzo wakati wa kampeni, ili watu wasolve hiyo problem, kama wewe you are assured kwamba hilo ni tatizo. Sasa Kaka Musa, mimi nasema kuna matatizo mengi kwenye kushindwa kufuata taaluma yetu, lakini sehemu ya matatizo hayo mengi yanakosekana kwa sababu, yanapatikana kwa sababu ya kukosekana kwa nafsi. Swala la uchumi litakuwa pale pale tangu zamani. Ndio maana hata Biblia na Qur'an zinasema acha kusambaza na kusengenya. Ilikuwa inajua.
Karibu B Sky Media.
Unatazama Beda Msimbe TV.